بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Leo ikiwa ni Shaaban 29, yaumu sabt, jioni ya leo Waislamu dunia nzima watatazama mwezi. Ikiwa utaandama, basi kesho Jumapili insha Allahu Taala itakuwa ni Ramadhani mosi. Lakini kama leo hautoandama, kwa maana anga itagubikwa na mawingu, basi kesho Jumapili tunaamka Shaabani 30, ili Jumatatu basi na shaka yoyote tunaanza Ramadhani mosi. Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee tunamuomba atufikishe katika msimu huu wa kheri salama salmini. Tulikuwa tumeahidiana kwamba baada ya kumaliza aqsamu nasi fi siyam tutazungumzia baadhi almufattirat almuasira, baadhi ya vifunguzi vya kisasa. Lakini kabla hatujafikia huko, naomba leo tuanze na utangulizi ufuatao. Ajmaa alulama, wameafikiana wanachuoni juu ya vitu vinne kwa vitano kwamba vitu hivyo vinaharibu saum, qaulan wahida, kwa kauli moja, pasi na ikhtilafu hata ya mwanachuoni mmoja. Kuna vitu vitano wameafikiana wanachuoni, kwa kuwa dalili zake ziko wazi kwamba vitu hivyo atakayevifanya basi batala saumuhu, funga yake itakuwa imebatilika, ama atakayetokewa na vitu hivyo funga yake itakuwa imebatilika. Kitu cha kwanza, al-aklu, kula. Atakayekula mchana wa mwezi wa Ramadhan au atakayekula ile hali amefunga, huyu hakuna ikhtilaf, bali saumu yake itakuwa imebatilika. Lakini kitu cha pili, ashurbu, kunywa, iwe ni maji, iwe ni juisi au kinywaji chengine chochote ambacho kinaitwa kinywaji. Hivyo basi atakayekunywa mchana wa siku ya kufunga batala saumuhu, huyu naye funga yake itabatilika. Athalith, jambo la tatu, aljimaa, ni kufanya tendo la ndoa. Atakayefanya tendo la ndoa mchana wa siku ya funga, funga yake huyu itakuwa imebatilika. Na taban kuna mambo huwa yanakuja baada ya hapo, lakini si muda wa kutaja nini kinatakiwa kifanyike. Alhasil ni kuelezea yale ambayo yanabatilisha saum kwa itifaki ya wanachuoni. Jambo la nne, alhaid. Mwanamke atakapotokewa na haid, ikiwa haidhi hii imemtokea mchana wa mwezi wa Ramadhan, basi funga yake itaishia hapo, na siku zinazofuata baada ya hapo, madamu yuko ndani ya mzunguko wa haid, hatoruhusiwa kufunga. Jambo la nne, an-nifas. Nifas. Na tunapozungumzia nifas hii vile vile ni aina ya damu inayotoka kwa mwanamke baada ya kujifungua, na inawezekana ikafika mpaka siku 40, lakini inawezekana ikakata kabla ya siku 40. Kwa hiyo mwanamke anapojifungua akawa katika kipindi cha nifasi, kipindi hiki haruhusiwi kufunga, hata kama ana nguvu, hata kama ana uwezo, hata kama yani anajiona anamudu kufunga, lakini madamu tu yuko kwenye kipindi cha nifasi na damu ya nifasi inaendelea kutoka, kufunga kwake ni haram. Haya ni mambo matano ambayo wanachuoni wameafikiana kwamba matano haya yanapopatikana saumu inatoweka. Madalilu ala dhalik?
Wameafikiana kwa sababu dalili zipo. Dalili ya kwanza qaulullahi ta'ala, fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Fal'ana bashiruhunna, kuanzia hivi sasa wanaume mnaruhusiwa kukutana kimwili na wake zenu, kwa maana ndani ya usiku wa Ramadhan. Na hili swala hapo awali pia lilikuwa ni haramu, yani ilikuwa ikishaingia Ramadhan, iwe mchana iwe usiku, haifai mtu kukutana na mkewe ama mke kukutana na mumewe. Lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia sahali ndani ya aya hii, fal'ana bashiruhunna, kuanzia hivi sasa mmeruhusiwa wanaume kukutana na wake zenu ndani ya mwezi wa Ramadhan, lakini muda gani? Usiku. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni yale mlioandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinachokusudiwa hapa kwa kauli ya jumhuri ya wafasiri ni watoto, na watoto wanatafutwa kupitia kufanya tendo la ndoa. Falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, lakini kingine mnachoruhusiwa, wakulu washrabu, naendeleeni kula naendeleeni kunywa, hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, mpaka uwabainikie mchana kutokana na usiku. Yani endeleeni kula mpaka alfajiri ingie, mpaka ichomoze alfajiri ya kweli, hapo kula tena bas. Na hii kuendelea na kula na kunywa vile vile awali haikuwa hivyo. Yani ilikuwa unapoingia usiku wa Ramadhan alafu mtu akalala, mfano ametoka msikitini baada al-maghribi, amekwenda kwake, labda ndo iftari inaandaliwa, akapumzika, akachukuliwa na usingizi. Basi anapochukuliwa na usingizi hata wa robo saa, akiamka huyu ni marufuku tena kula mpaka kesho. Yeye ilikuwa hairuhusiwi kula baada ya kulala usiku wa Ramadhani. Kama unataka kula au kunywa, unakula na kunywa kabla ya kulala. Ukilala tu hata nusu saa imekula kwako. Hili lilikuwa linawapa tabu, sababu inawezekana kweli mtu umekwenda kwako na chakula kimechelewa, ukajinyoosha kidogo, usingizi ukakuchukua, basi umeumia, hicho chakula hakikuhusu. Kwa hiyo Allah akawaondolea dhiki hii, akawaambia wakulu washrabu, endeleeni kula na endeleeni kunywa. Ndio maana hata daku inawezekana unafuturu ukalala, baadaye ukaamka unakula daku. Haya hayakuwepo zamani. Endeleeni kula na kunywa mpaka pale itakapoingia asubuhi ya kweli, mpaka pambazuka, mkajua uliopita ulikuwa usiku na unaoanza sasa hivi ni asubuhi. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja vitu vitatu ambavyo vikifanyika mchana wa Ramadhan ni tatizo: aljimaa walaklu washurb. Wazi? Kufanya tendo la ndoa na kula na kunywa, hivi vinaruhusiwa usiku, lakini mchana haram. Na hivi viwili vya mwisho, alhaidh wan nifas, hivi vimetajwa kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aliposema, sijaona viumbe wapungufu katika akili zao na dini yao, lakini pamoja na huo upungufu wanawashinda watu wenye akili madhubuti wanaume. Viumbe hawa ni wanawake. Wanawake wakahoji, na miongoni mwa yale waliohoji, ma nuksanu dinina, mapungufu ya dini yetu yako wapi ya Rasulullah? Akawaambia, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, hivi nyinyi hamtambui kwamba mwanamke anapoingia katika haidh haruhusiwi kuswali wala haruhusiwi kufunga? Anawauliza wanawake. Wanawake wakasema bala, tunalitambua hilo na ndivyo ilivyo. Qala fadhalika nuksanu diniha, kama hilo mnalitambua basi huo ndio upungufu wa dini ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapoingia katika haidh, katika mambo ambayo haruhusiwi kuyafanya miongoni mwa mambo ya ibada ni as-salatu was-sawm, ni kusali na kufunga. Lakini kinapomalizika hiki kipindi cha al-haidh, anatakiwa alipe ile funga kama ni ya faradhi au ya lazima, lakini sala Halipi. Kunna nu'maru biqada'i sawm wala nu'maru biqada'i salah, anasema Bi Aisha radhiallahu anha, tulikuwa tunaamrishwa tulipe funga lakini hatuamrishwi tulipe sala. Yani kwa mwanamke ambaye amepitwa na hivi viwili akiwa katika hali ya alhaidh. Kwa hiyo hivi vitu vitano, alaklu, ashurbu, aljimaa, alhaidh wanifas, ajma alulama ala annaha min almufattirat. Wanachuoni wameafikiana kwamba hivi vinafunguza pasi na ikhtilafu yoyote. Na hivi si vifunguzi vya kisasa kama nilivyoeleza, huu ni utangulizi, Angalau tujue yale ambayo wanachuoni wameafikiana kwamba yanafunguza, kisha twende kwenye vifunguzi vya kisasa ambavyo vingi unakuta vina ikhtilafu kwamba je, vinafunguza ama havifunguzi. Lakini kabla ya kuingia pia kwenye hivyo vifunguzi vya kisasa, nimalizie kwa leo na nukta ya pili, alafu kesho insha Allah taala mubashara tutaingia kwenye almufattirat almuasira. Wanasema ahlul ilm, hivi vitu ambavyo vinaitwa kuwa ni vifunguzi haviwezi kufunguza isipokuwa kwa masharti matatu. Hivi vifunguzi haviwezi kuathiri saumu ya yule aliyefunga isipokuwa kwa masharti matatu. Ada alhaidh wan nifas, lakini masharti haya hayaingii kwenye alhaidh wan nifas. Sawa sawa. Vifunguzi vingine vimewekewa masharti, lakini alhaidh wan nifas haina masharti. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, an yakuna aliman, yule atakayefanya kitu kinachofunguza ili ahesabiki kuwa amefungua, anatakiwa awe anajua kwamba hiki kinafunguza. Yani an yakuna aliman bilhukmi shar'i, awe anajua hukmu ya kisheria. Kama hajui, huyu ana udhuru. Na yule ambaye hajui sio yule ambaye anaacha kujifunza kwa maksudi. Yani ukiwa hapa mjini alafu hivi vitu unasema hujui kama vinafunguza, wewe huna udhuru kwa sababu ni uzembe wako. Lakini inawezekana mtu yuko mbali na mji, hapati fursa kama hizi za kujifunza dini yake. Maakuli yani inaingia akilini kwamba huyu inawezekana kuna vitu vinafunguza na hajui. Kwa hiyo madamu mtu hajui, hata akifanya kinachofunguza funga yake inakuwa sahihi. Na huku kuto kujua kunabeba vitu viwili, wanasema imma kuto kujua hukumu ya kisheria au kuto kujua muda. Mithali, inasimuliwa kwamba Adi ibn Hatim radhiallahu anhu baada ya kuteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, kwamba endeleeni kula na kunywa mpaka iwabainikie kamba nyeupe kutokana na kamba nyeusi. Hapa zimetajwa kamba, lakini kinachokusudiwa ni nini? Usiku na mchana, mfano giza na mwangaza. Ila huyu bwana yeye akafahamu kwamba hizi ni kamba kwa maana ya kamba. Faamida ila iqalaini al-aswad wal-abyad, akatafuta kamba mbili za kawaida tu, inawezekana kamba ya katani au manila au moja nyeupe nyingine nyeusi. Faja'alahuma tahta wisadi au wisadati, akaziweka chini ya mto wake, mto wa kulalia. Na wakati ule maskini hamna umeme, kwa hiyo ilikuwa hali ile ile ya giza. Anachofanya nini? Analala, akiamka ili ajue kwamba anaruhusiwa kula ama siruhusiwi, anafungua ule mto bila kuwasha taa. Na taban pakiwa na giza huwezi kupambanua ipi kamba nyeupe na ipi kamba nyeusi. Kwa hiyo kila anapofungua pana kigiza kidogo, anaona bado muda wa kuacha kula haujafika, kwa hiyo anaendelea kula. Huyu akala akala, yani mpaka ule muda wa kula umeisha, lakini yeye anaendelea kula. Maana mpaka hivi sasa ukiwa ndani ya chumba na hujawasha taa, ukiondoa huo mto chini kuna kamba mbili, huwezi kujua nyeupe ni ipi na nyeusi ni ipi. Kwa hiyo ina maana huyu akala mpaka jua likachomoza. Baada ya mwangaza kupita kwenye madirisha kuinua hivi mto, ndo akabaini kwamba hii ni nyeupe na hii ni nyeusi. Hapo ndio funga yake ikaanza. Asubuhi akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Akamwelezea lile tukio kwamba ya Rasulullah, mimi nimefanyia kazi hii aya. Umeifanyaje kazi? Nimechukua kamba mbili, alhamdulillah, nimeziweka chini ya mto, nimekula, nimekunywa, mpaka nimebaini kumbe inawezekana. Inawezekana kabisa. Nimeona pale nyeupe ni ipi na nyeusi ni ipi. Bwana Mtume akamwambia umeweka chini ya mto? Akasema ndiyo. Akamwambia basi kwa maana hiyo mto wako utakuwa mkubwa sana. Kinachokusudiwa kwa alkhaytul abyad walkhaytul aswad, akamwambia ni ule mwangaza wa mchana na giza la usiku, maskini, sio kamba. Alkhaytul abyad maana yake ni pale inapoingia alfajiri, kwa maana mwangaza ndio unaingia, na alkhaytul aswad ni huu usiku. Kwa hiyo usiku unaruhusiwa kula, lakini inapoingia alfajiri ya kweli huruhusiwi kula, na wala si maana ya hizi kamba ulizoweka chini. Lakini washereheshaji wanasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumwamrisha Adi ibn Hatim ailipe ile siku, pamoja na kuwa kuna uhakika 100% kwamba alikula wakati wa kufunga, yani alikula muda wa kula umeshamalizika, lakini Bwana Mtume hakumwamrisha ailipe hiyo siku. Limadha? Liannahu kana jahilan bilhukmi shar'i. Aina ya pili ya aljahl ni kutokujua muda, kwa maana mtu anaweza akala akiwa na yakini kwamba bado ni muda wa daku, alfajiri haijaingia, alafu ikambainikia kwamba alfajiri ilishaingia naye ameshakula, huwa inaendelea na somo yake, sababu kana jahilan bilhali, ay kana jahilan bilwaqt. Au mfano mwingine ambao ulitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi inayosimuliwa na Asma bintu Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema tulifungua wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ilikuwa ni siku ya mawingu, yani imefika wakati tukaona limezama tayari, usiku umeshaingia, tunatakiwa tufuturu. Kweli anasema tukafuturu, lakini mara tu mawingu yakasogea mbele, kumbe jua bado liko juu maskini, na sisi tumeshakula. Kilichotokea anasema tukaendelea kujizuia mpaka ilipoingia maghribi ya kweli, tukala sasa rasmi. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha wale watu wailipe funga ya siku ile, liannahum kanu jahilina bilwaqt, kwa sababu walikuwa ni wajinga kwenye muda, wakiwa na yakini kwamba jua tayari limeshazama, ile hali bado halijazama. Lakini yule ambaye atakuwa na shaka kwamba je, magharibi tayari au bado, anatakiwa abaki kwenye yakini. Na yakini nini? Yakini magharibi bado. Unapokuwa na shaka kwamba hili limezama au halijazama, unabaki kwenye yakini. Yakini yako ni kwamba hili halijazama, kuzama kwake ni sehemu ya shaka. Kwa hiyo unapokuwa na shaka unarudi kwenye yaqin. Limadha? Lianna alyaqina la yazulu bishak. Lakini unapokuwa na yaqini kwamba tayari limezama, huna wasiwasi, ukajipiga vitu, halafu baadaye unaona kumbe halijazama maskini. Na inawezekana pia imeadhiniwa labda baadhi ya sehemu, imamu naye na muadhin kaingia kwenye mughafala, watu wakapiga vitu, alafu kijua kile kimenyooka hivi, basi msipate tena gagaziko, mnajizuia. Ikishaingia magharibi ya kweli mnakula, na hiyo siku hailipwi. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekula ile hali wakiwa na yakini kwamba jua limezama na bado halijazama. Kwa hiyo sharti ya kwanza hivi vifunguzi ili vifungue na vibatilishe saum, an yakuna aliman, mtu awe mjuzi, kwa maana anajua hukumu na anajua muda. Kama anajua kila na anajua muda bado akila, huyu kaharibu. Sharti ya pili, an yakuna dhakiran, wakati anakula awe anakumbuka, kwa maana anakumbuka kuwa amefunga. Sawa sawa. Inawezekana unajua kunywa maji kunafunguza, lakini ukanywa maji ile hali umesahau kuwa umefunga. Madamu tu umesahau, wewe unasamehewa, ila tu unapokumbuka unatakiwa uache. Kwenda dukani, kiu imekubana, ukanunua maji, ukapiga ya kwanza, ukapiga ya pili, ukapiga ya tatu, kiu imeshakatika, lakini umefika nusu chupa, ala, kumbe nimefunga maskini, subhanallah. Basi unafunga ile chupa ya maji, utakuja kutumia magharibi. Sisi ni madamu nimefika nusu bana, Allah tansamehe, wacha nimalizie nusu iliyobaki. La, la, la. Man akala Man nasiya faakala au shariba huwa saim falyutimma sawma, au kama qala alayhi salatu wassalam, fa innama at'amahu Allah wa saqah. Yoyote ambaye atakula au atakunywa ile hali amefunga, lakini kwa kusahau, pale anapokumbuka aikamilishe funga yake, kwani kiuhalisia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemlisha na ndiye aliyemnywesha. Kwa kule kusahau Allah akakusahaulisha ili angalau upate cha kutia tumboni. Inawezekana hali yako ilikuwa taaban au kulikuwa na sababu nyingine yoyote. Madamu umesahau, saumuka sahihi, funga yako itakuwa ni sahihi, wala hutohitajika kulipa baada ya hapo. Lakini vile vile wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mko katika mchana wa Ramadhan ambapo mnajua hapa kila mmoja aliyekamilisha vigezo na masharti amefunga. Sasa isitokee umeona mwenzako kwa kusahau anajipiga maji na wewe ukabana tu, wenyewe anasema ukamute. Hapana, mkumbushe kwa wewe bwana, si umefunga, mbona unapiga vitu hivi mchana? Ukimkumbusha atakumbuka na yeye ataacha kuendelea kula au ataacha kuendelea kunywa. Usibaki kwamba innama at'amahu Allahu wa saqah, kwa hiyo Allah mwenyewe kamsahaulisha, mimi kwa nini niingilie utashi wa Allah? Hapana, mkumbushe, kwa sababu huyu pamoja na kusahau lakini anafanya kitu ambacho si sahihi. Akikumbushwa atakumbuka na atarudi katika sahihi. Ashartu athalith wal akhir, sharti ya tatu na ya mwisho, an yakuna mukhtara, afanye lile analofanya kwa khiari, kwa maana hajakirihishwa, hajalazimishwa, haijatumika nguvu ya yeye kushinikizwa. Kama atashinikizwa, anaweza akafanya hicho kitu na kisiharibu funga yake. Yani tujalie, ijapokuwa ni muhali, yani mtu ametekwa na wale wasiokuwa Waislamu na wakamlazimisha kwa gharama ya maisha, ile hali amefunga, wakamwekea chakula na kinywaji kwamba lazima ule, na ile hali amefunga, usipokula tunakupoteza. Basi utakula madamu huna namna, lakini saumu yako itaendelea sawa sawa. Madamu umekula si kwa khiari yako, saumu yako itakuwa sahihi na itaendelea. Ikiwa iman ambayo imebatilishwa kwa kukirihishwa inabaki, kwa nini isibaki saumu iliyobatilishwa kwa kukirihishwa? Man kafara billahi min ba'di imanihi ay imanuhu sahih illa man ukriha wa qalbuhu, yani man kafara billahi min ba'di imanihi imanuhu batil illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman imanuhu sahih. Yani almaana, walakin man sharaha bil kufri sadra fa'alayhim ghadabun min Allah. Anayemkufuru Allah kwa kushinikizwa, lakini moyo wake bado umetuaa kwa imani, imani yake huyu inakuwa sahihi. Lakini yule ambaye atamkufuru Allah na moyo wake masha Allah unafurahia kile anachokifanya, huyu kweli atakuwa amekufuru, hata kama ameshinikizwa atakuwa amekufuru. Kwa hiyo haya masharti matatu ni muhimu, yakipatikana basi kile kifunguzi kilichotumika kinakuwa kimefungua na kuharibu saum, isipokuwa haidh na nifas. Taban alhaidh hakuna kukirihishwa, sawa sawa. Alhaidh inawezekana mtu akajisahau kwamba ana haidh akafunga, inawezekana, lakini hata akifunga funga yake huyu sio sahihi. Au alhaidh inawezekana mtu hajui kwamba ni katika mufattir akafunga, hata akifanya hivyo funga yake si sahihi, sawa sawa. Kwa hiyo alhaidh an nifas inapotokea mwanamke kafunga na ana haidh, hizo siku anakuja kuzirudia kwa ujinga mfano, lakini akifanya maksudi ameingia katika haramu. Yani mwanamke ana haidh au ana nifas alafu akafunga, amefanya kitu cha haramu, sababu kufunga huyu kwake ni haramu. Yani kule kufunga ni makosa, kufunga nini? Ni maasiya, sababu anatakiwa asifunge, yani wujuban laysa ikhtiyaran, ni lazima yeye asifunge, sio jambo la khiari. Kwa hiyo mwanamke mwenye haidh au mwenye nifas, haya masharti matatu hayamuhusu yeye, iwe itakavyokuwa, haifai kwake kufunga, na hata akifunga kwa kutokujua hiyo funga ni batil, na hizo siku anatakiwa aje azilipe. Lakini akifunga ile hali anajua, huyu atakuwa amefanya haram, na hili ni tatizo jingine. Alladhi nakhtimu bihi majlisana al-yawm, Leo tunachomalizia majlisi yetu siku kama ya leo, na wengine inawezekana walianzia jana, kuna kitu kimezoeleka kinaitwa vunja jungu. Vunja jungu maana yake tunaingia katika mwezi wa Ramadhan kwa kufanya yale madhambi makubwa makubwa, sababu tutayamisi haya madhambi. Na haya ni mafanikio ya sheitani, eh? Sababu sheitani anajua huu mwezi wa Ramadhan atapoteza fursa nyingi, lakini ili ya kunyong'onyeze na taa katika mwezi wa Ramadhan anakufanya upokee mwezi kwa maasiya. Yani kesho unaingia kwenye mfungo, leo unafanya maasiya, na mara nyingi ni maasiya ya unywaji pombe, maasiya ya uzinifu, ndiyo yanayofanyika katika hayo yanayoitwa kuwa ni mavunja jungu. Waislamu tutahadhari, mawasimu taat la tustaqbal bil maasi, misimu ya taa haipokewi kwa maasiya. Misimu ya taa haipokewi kwa maasiya. Yamekuwa ni mambo ya kawaida. Jana maskini nilikuwa mjini nikaona gari moja la miziki linapita pale linatangaza tamasha, tena kwa anwani hiyo hiyo, vunja jungu, vunja jungu. Kesho sijui tutakuwa sehemu fulani, ukumbi fulani, atakuwepo mtumbuizaji fulani, patawaka pale. Na ikishasikika tu vunja jungu, watu wanaelewa kwamba hizi ni zile sherehe za Waislamu za kumalizia malizia maasiya ili waingie katika Ramadhan, maana haya watayakosa. Vunja jungu jamani, halihusiani na Waislamu, na Waislamu wawe na tahadhari kwa vitu kama hivi. Misimu ya taa kama tulivyosema haipokewi na maasia, na hizi ni ada za kipumbavu, ada za kijahil, ndio waliokuwa wanafanya mambo haya. Mshairi mmoja wa zama hizo katika wale ambao walikuwa wanachukia kufunga anasema, idha al-ishiruna min sha'bana wallat fawasil shurba laylika bin-nahari wala tashrab biaqdahin sigharin fa inna alwaqta daqa ala sighari. Shenzi mmoja huyu alikuwa mlevi. Kwa hiyo Shaabani mwisho mwisho anawahamasisha walevi wenzake kwamba pombe hii mtaikosa katika mwezi wa Ramadhani. Idha al-20 wallat, idha al-20 min Sha'bana wallat, zinapomalizika siku 20 za Shaaban, kwa maana zimebaki 10 sasa Ramadhani ingie. Fawasil shurba laylika bin nahari, wewe mnywaji endelea kunywa mchana usiku. Kana mwanzo ulikuwa unakunywa mchana tu, piga na usiku pia. Wala tashrab biaqdahin sighari, na wakati unakunywa huo mchana na usiku usinywe na vibilauri vidogodogo hivi kiglasi, kunywa na majagi. Fa inna alwaqta daqa ala sighari, muda tena hautoshi kutumia vikombe vidogodogo, zimebaki siku 10 tu, tumia majagi, makombe makubwa yale. Kwa nini? Kwa sababu ikija Ramadhan hamna tena kupata hivi vitu. Sasa haya ni mambo ya kipumbavu yaliyokuwa yanafanywa muda huo kwa wale ambao wanachukia saumu. Lakini ajabu leo Waislamu wamefanya ndio maisha yao haya. Zinapobaki siku mbili tatu mwezi wa Ramadhan, basi watu wanafanya maasi ya makubwa kubwa, wanamkasirisha Allah, alafu ndio wanaingia kwenye mfungo huo wa kheri. Hivi mnahisi watu hawa watapata taufiki ya kufanya kheri? Muhal. Lakini kuna jambo jingine linafanana na vunja jungu, ijapokuwa watu wanaweza wasione ubaya wake. Kuna kitu wakati huo walikuwa wanaita at-tanhis. Amekitaja Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataif al-Ma'arif fi wadhaif shahri Sha'ban. Asema at-tanhis ilikuwa ni ada hii ya Kinasara kabla ya kuingia kwenye funga zao, basi wanapata chakula kimoja matata sana, sababu wanajua ukishaingia mfungo mambo ya kula kula mchana haya hayapo, kula usiku. Kwa hiyo katika kuukaribisha mwezi wa Ramadhan inaandaliwa sufra, chakula cha haja, watu wanaalikana kwamba jamani, hiki chakula ni kwa ajili tu ya kupokea mwezi wa Ramadhan, chakula hiki pia cha kizushi. Haina maana kwamba watu wasile leo, watu wale, lakini wasile kwamba ndio tunaaga chakula sasa. Vikapikwa hapo vyuku, nyali zikapikwa, biriani, pilau, watu wakaalikana, marafiki na wapendanao, familia, ndugu na majirani. Kwa jamani, mnajua kesho inawezekana ikawa Ramadhani. Sasa hizi fursa za kula mchana zitakuwa adimu. Kwa hiyo leo tumalizieni kabisa, tunauaga mwezi huu wa Shaabani kwa chakula hiki. Hamna vyakula hivyo katika Uislamu, na wala haya hayajafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bali huku ni kujishabihisha na manasara. Naktafi Bihadha alqadr, tukutane kesho insha Allahu taala ili tugusie kwa haraka haraka baadhi ya vifunguzi vya zama hizi. Hadha wallahu taala a'la wa a'la a'la wa a'lam wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.